Tuna asilimia mpaka sasa hivi, sikiliza, mpaka sasa tumepoteza michezo mingapi?
Ngapi?
Mitatu. Katika michezo mitatu sana pointi ngapi? 9. Tumebakisha michezo mitatu sana pointi 9. Kuna uwezekano Simba akafuzu tukishinda mechi zote tatu. Pia kuna uwezekano Yanga asifuzu akifungwa michezo miwili klabu bingwa. Chochote kinawezekana. Ndio maana sisi tumesemaje, asilimia kubwa tunaweka katika ligi kuu, kwa sababu sisi tukamaliza msimu tusichukue hata ubingwa, yaani tusiondoke patupu. Lazima tufocus ligi kuu, lazima tuitolee macho ligi kuu. Yaani lazima ligi kuu tuitolee macho ili tumalize msimu na chochote kitu. Yeah.
Mandala Depu balaa jipya mjini, mechi 2, assist 2, goli 3.
Sisi tunao wao.
Nani?
Ah, wapo wametambulishwa, wao waoni. Kuna mtu kuna mwalimu wa Pacome jana katambulishwa.
Umeona akicheza wapi Mandala? Yule ni mwalimu wa Pacome.
Ah, wapo wapi babu? Teacher Pacome tena kaja na chaki, zile anachomfundisha Pacome kaja nazo. Teacher Pacome.
Wewe
Sikiliza wewe, yule ndio teacher, nisikilize. Hapa turuhusu kujadili chochote. Teacher Pacome katambulishwa jana. Tena alivyokuja kaja na zile chake kwa anamfundishia Pacome. Anakuja kutoa darasa kwa anamfundishaje Pacome akicheza, anatoka wapi anaingia wapi, kafika. Na tuna mchezaji yule Msenegali yule. Unamjua?
namjua.
Anaitwa nani?
Yule anova nani?
Yule sasa alivaa nini? Acha maneno. Usije ukasababisha tuanze kuposti picha ambazo sisi tumezificha huko.
Una picha gani umeficha?
Ah, msisababishe tuanze kuposti picha. Yule Ogwe ni mchezaji hatari, ukimfuatilia vizuri. Kama unaangalia Simba ikiwa inacheza, uliangalia Simba na Tunisia, kuna mabadiliko makubwa nadhani umeyaona eneo la namba 10. Kuna kitu kimeongezeka. Eh?
A few moments later Mandala.
Sio if moment later Simba unaona kuna kitu kimeongezeka. Kwa ile mechi tuliocheza Tunisia, ingekuwa Simba kashinda game mbili nyuma, tusingeijaji ile mechi. Tunaijaji kwa nini? Kwa sababu Simba alipoteza michezo miwili. Lakini ukiangalia Simba imebadilika katika mfumo wa uchezaji. Sisi tushajua tatizo letu liko wapi. Na ndio maana tunaitibu timu yetu kimya kimya. Taratibu tunaitibu timu yetu. Kuna watu wamekuja wanamuona yule mtaalamu Msenegali anapita pembeni. Ticha Pacome yule kashatambulishwa. Alafu kuna namba 9 anatambulishwa usiku. Ana virasta vimekaa juu vimefungwa.
Leo namba 9, namba 9 wenye vilasta Simba wamepita wengi Mandala.
Namba 9. Wewe nisikilize. Nisikilize, nisikilize. Sisi tushajua ugonjwa wetu uko wapi. Tumekubali madhaifu yetu, tumeamua kuitengeneza timu yetu. Kazi wanayo. Kazi wanayo. Sisi tushajua ugonjwa wetu upo wapi na tumeamua kuja kutengeneza mpira wetu. Kazi wanayo. Yeah.
Young Africans haikutishi, inaonekana kuwa hatari zaidi.
Ah, sikiliza. Sikiliza, kwa ukubwa wa Simba, kwa level ya Simba, kwa uzoefu wa Simba, hakuna timu, kuna timu ambayo inaweza kumtisha Simba. Timu gani itamtisha Simba? Nitajie timu gani? Kwa uwezo gani? Zile pointi 4 zitaganda kama barafu. Zile pointi 4 zitaganda kama barafu. Na Simba ndio timu itaenda kufuzu robo finali klabu bingwa kutoka Tanzania.
Maana yake Yanga haendi.
Nisikilize. Simba, narudia herufi kubwa, naweka herufi kubwa. Simba ndio timu itaenda kufuzu klabu bingwa ligi kuu japo ana pointi. Mtashangaa. Mtashangaa. Simba anaenda kufuzu. Tunampiga Mtunisia, tunampiga Petro di Luanda, tunampiga.
Stade Malien.
Tunamaliza msimu, Simba anaenda kufuzu. Pointi 4 zinaganda kama barafu. Ushakuwa na barafu zinaganda hivi. Zile pointi 4 zina kama barafu.
Yanga Afrika mwenye pointi 4 haendi na.
Kakata tiketi ya Gold Return, kapigwa na Mwarabu, anakuja anapigwa tena hapa na Mwarabu. Anaenda kufuata Farabati, anapigwa anaenda kutoa sare na pointi 5. Atafuzu aende wapi? Mahesabu leo kupigia Yanga hawezi kufuzu kwa njia yoyote. Sisi ndio tunajua football ya Afrika. This is the football of Africa. This is the football of Africa. Yaani anaenda kule Yanga kashapigwa, anapigwa na Mwarabu, anapigwa na Farabati, anatoa sare pake na pointi 5. Enough. Enough.
A few moments later.
Enough. Enough. Hakuna timu itafuzu robo finali zaidi ya Simba. Hakuna timu itafuzu. Hadi ya nini? Mimi sio shetani wa Yanga. Hadi ya nini? Mimi shetani wa Yanga ndio hadi. Wewe isubirie Simba uione. Isubirie Simba uione. Tuna picha zenu, tuna picha zenu. Na picha zenu nitaposti. Nitaposti na picha zenu nitaposti. Na picha nitaposti kwa sababu Mmasai wa kike ananyoa, Mmasai wa kiume anasuka. Mkongo wa kike ajichubua, kiume anajichubua. Usishangae mtu Nigeria akivaa kile kitu. Wakizidi kuongea tuna picha zao tutaposti.